Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii, kwa sababu nimekaa nje ya ligi takriban miaka 2 kasoro. Pia vile vile nitoe shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunilisha na yote kwa kuweza kunipa nafasi ya kwenda kutrain nchini South Africa, Johannesburg. Nimerudi kuungana na kocha wangu Lama Jaa pamoja na timu yangu Nakos kwa ajili ya kuelekea tarehe 26 mwezi wa Disemba pale Superdome. Kwa hiyo waombe wa Tanzania, ushindi wangu sio ni ushindi wangu tu, sababu nacheza mechi ya kimataifa, ni ushindi wa Tanzania nzima. Pia vile vile nitoe shukrani kubwa sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu. Kwa heshima na taadhima navua na kofia. Kiukweli mama, umetuheshimisha sana sisi watu wa boxing. Tunatoa shukrani kubwa sana na tunakuahidi makubwa tarehe 26. Na pia vile vile waziri wetu Kassim Majaliwa, tumefurahi na tumefarijika kwa kuwa mgeni rasmi siku ya pambano. Na niwaombe mashabiki zangu, kabla siku ya pambano tumemsikia hapa kaka yetu Mafufu akisema kwamba siku ya kupima itakuwa ni saa 3 tarehe 25. Tunajua ni Krismasi, ni sikukuu, lakini pia ni sikukuu yangu vile vile Mfaume Mfaume. Timu yangu ya Nakos tunapanga mashambulizi siku ya kupima kwamba tuingie na tembo au tuingie na twiga. Lakini nimejaribu kuzungumza na kocha, amesema kwamba wanafuatilia helikopta. Kuna kakaangu Macheni, nadhani wengi mnamfahamu. Kocha akasema hapana, helikopta itamkata kichwa, anaweza hata akadandia. Na tembo anaweza akamkanyaga mtu. Lakini wanaofuatilia mitandao ya kijamii nilimzungumzia sana mnyama twiga, nilimsifia, na hakuna kiumbe asiyopenda sifa. Kwa hiyo kama tukimkosa tembo anaweza akamkanyaga mtu, twiga kwa kuwa nimsifia na mimi atuleta shida. Kwa hiyo tukutane tarehe 25 siku ya kupima, tarehe 26 kazi kazi.
Naishukuru management yangu HB Sadek kwa maandalizi mazuri chini ya kocha yangu kocha Kwame Nkrumah, na pia napenda kutoa shukrani kwa Mafia Boxing Promotion kwa kuweza kunirudisha tena kwenye knockout ya mama. Mimi sina mengi ya kusema. Namshukuru sana rais wangu Mama Samia kwa sapoti zake ambazo anaendelea kutusapoti. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kumwangusha. Kikubwa napenda kuambia wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi waje kuangalia Kiepe Nyani mfupa wa sokwe ninachokifanya pale tarehe 26 Superdome Masaki. Nimeandalia surprise kubwa sana kwa ajili ya mama, kwa sababu mama kashasema bila mama mtoto hawezi kusogea. Baba mara nyingi wanazurura anafanya nini, lakini mama anabaki na mtoto. Kwa hiyo na imani kubwa mama ananisikia na ananiona. Nilimwahidi nitamletea WBC Africa atie baraka mikononi mwake, lakini inshallah haijakuwa bahati yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu atakuja kuona kazi yangu na atajua kabisa Tanzania kuna watoto wake ambao wanafanya kazi kubwa sana kupitia mikono yao. Sina mengi ya kuongea, asanteni sana.
Asante Champes Fadhili.
Mimi naitwa Frank Shagembe, ni bondia kutoka Mafia Boxing, na tuna tukio letu kama mnavyojua, hilo ni tukio la kitaifa kabisa. Tarehe 26 mwezi huu tutakuwa na kuna tuseme kuna nyota njema itawaka siku hiyo, maana kuna mtu hapa katikati alikuja kusumbua hapa Tanzania, kawaaminisha Tanzania kwamba yeye ni bora kuliko mabondia wote hapa Tanzania, lakini niseme siku hiyo ndio siku itakuwa ya mwisho yeye kukanyaga hapa Tanzania na kutokuja kutuzalisha mabondia wa Tanzania hapa siku hiyo. Kwa hiyo mimi Frank Shagembe hapa naahidi kurejesha heshima iliyopotea. Na pia nipende kuambia mabraza zangu wale ambao walipata mistake kwenye hiyo, kujitokeze kuja kushuhudia Frank jinsi anavyompiga yule jamaa. Maana wenyewe kuna mistake kidogo ambazo walikuwa wanakosea kumpiga yule jamaa. Kwa mimi nakuja kuzirekebisha na kuwapa mfano mzuri wa kumpiga yule jamaa. Kwa hiyo Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo kuja kumtazama mabondia kutoka Mafia Boxing, kuja kumtazama Frank Shagembe anafanya nini siku hiyo. Kwa hiyo naombeni support yenu, mjitokeze kwa wingi siku hiyo Watanzania kuja kututazama. Nipende pia kumshukuru rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kuendelea kutushika mkono si mabondia, kwa kutupa support. Maana hapo awali mabondia walikuwa wanapigana, lakini Nguvu kidogo kwenye fedha ilikuwa ni kidogo, lakini mama kaona sio mbaya mabondia nikiweka mkono pia pale nikiwasaidia ili kuwapa motisha na morali kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo wetu wa boxing. Kwa hiyo Mama Samia nakushukuru sana, mitano tena kwangu mimi Frank Shagembe hapa. Support, shukrani sana Mama Samia, na kuahidi mamangu siku hiyo heshima iliyokuwa imepotea na nitairejesha kwa kivyovyote vile.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kutugea fursa hii, kwa kutushika mkono wacheza boxing, kwa sababu haikuwahi kutokea huko nyuma rais au kiongozi yoyote mkubwa kutoa sapoti kubwa kama anavyofanya. Hatusemi kwamba viongozi wengine walikuwa watoi sapoti, hapana, lakini yeye amefanya kwa kiasi kikubwa. Tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike ili kila mtu aje, wanasema ulale maskini uamke tajiri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na tuweze kufika hiyo siku.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili ningependa kuishukuru Mafia Boxing Promotion kwa hichi kinachokifanya, kwa sababu bila Mafia Boxing Promotion nafikiri vijana wengi sana tungekuwa mtaani. Na isitoshe hata kuna baadhi ya watu wanatupenda sana lakini tungekuwa tushapotea. Tatu, ningependa kumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu hii ni kwa mara ya kwanza Tanzania inatokea boxing inatoka vichochoroni inakuja international sasa, kwa sababu rais anatusapoti kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mimi mwenyewe sikudhani kama kuna siku moja itakuja kutokea hivi, kwa sababu hii ni mwanzo tu. Nafikiria kama miaka 5 inayokuja hiyo, kama mama atachukua kiti cha urais tena, sijui itakuwaje kwenye boxing, kwa sababu nafikiri hatutokuwa hapa tulipo, kwa sababu tunaishi maisha mabovu sana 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 sisi watu wa boxing, vijana tunaotafuta riziki yetu kwa kuvuja jasho kwa mchezo wa boxing, tunaishi maisha mabovu sana. Unaweza ukacheza fight leo, hiyo kesho kesho kutwa uko mtaani unaungaunga una kitu, aliyakuwa kwamba una jina kubwa na nini, lakini mama, Mungu amweke sana mama yetu Dr. Samia Suluhu. Naongea kwa uchungu sana kwa sababu tunapitia vitu vingi sana. Unaweza ukapigana leo ukapita wiki mbili tatu, hata hela ya kodi una. Tunajua nini tunachokipitia wenyewe tu, yani inatuuma sana. Kwa hiyo kwa upande wangu sina mengi ya kuongea. Mama, Mungu akuweke sana. Mitano tena kwa upande wangu. Nashukuru sana.
Wangu wa Tanzania, nimejipanga vizuri na niko vizuri kuhakikisha natetea mkanda wangu wa WBC Africa. Kikubwa tu ni dua zenu wa Tanzania, kwa sababu tunakwenda kuliwakilisha taifa. Hakuna bondia wa tarehe 26 ambaye anacheza na mtu wa ndani, wote ni watu wa nje. Kwa hiyo ni pambano la kimataifa, tuombeni dua ndugu zenu wa Tanzania, tuache utimu pembeni, tuangalie taifa kwanza. Asante sana.
Naitwa Saidi Gwanga, ni bondia kutoka B Combination Mbagala Rangi Tatu. Kwanza kabisa nipende kuishukuru Mafia Boxing Promotion kwa nafasi ya kipekee wamenipa fight yangu ya kwanza ya kimataifa na kwenda kucheza na Muhindi. Mara nyingi nimekuwa nikicheza na mabondia wa ndani, lakini Mafia Boxing wameona dogo, kwa nini anacheza na mabondia wa ndani hatofika? Unaona, ngoja tumchukue tumpe hii nafasi akacheze na mtu wa nje atuwakilishe Tanzania. Lakini pia nipende kumshukuru mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusupport. Navua na kofia mama yetu, tunakuomba uendelee kutusupport. Sisi tunacheza ngumi tukiwa na nguvu hapa, tuna miaka 20, 25, tutafikia kipindi hatutaweza kucheza ngumi. Kwa hivyo kwa support yako ambayo unatupatia vijana wako, naamini itatusogeza inshallah. Naomba uzidi kutusupport. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kusema cha kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nipo salama mzima kabisa. Pili, kwamba naona kama siku haifiki vile. Nitoe pongezi kwa Mama Samia Suluhu, mitano tena kwa upande wangu. Pia nashukuru sana mama kwa kujinyima wanaotusifa maskini. Tunashukuru sana kwa mchango wako na Mungu akuendeleze, akupe uhai na afya iliyokuwa njema. Asanteni sana.
Cha kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii ni mzima wa afya, sina ugonjwa wowote. Pia nataka kumshukuru mamangu Samia Suluhu Hassan, mitano tena. Mimi nataka tu kuwaambia mashabiki zangu mjitokeze kwa wingi tarehe 26 mwezi huu, mtaenda kuona makubwa sana.
Yaani msije mkategemea kama Magoma ni yule aliyetangulia, Magoma ni mimi, ila nawaambia tu mashabiki zangu, nataka kumshukuru babangu Mrisho Zayumba na kampuni yake Mafia Boxing Promotion. Asanteni sana.
Jamani, mimi nasisitiza tu kwamba siku ya tarehe 26 sisi tunawaahidi ushindi. Ushindi ni haki yetu always. Na kama mnavyojua, kwa mara ya kwanza hii ndio fight kubwa napigania Tanzania, na waombea mabondia wenzangu wote ambao wanapigana wageni, ushindi ni haki yetu. Mama, kwa heshima na taazima nasimama kijana wako na kuhakikishia ushindi tarehe 26. Njoo babai hapa, niko njaa. Njoo babai. Thank you.
Inabidi nijitambulishe kwanza kwa jina, naitwa Lukman Kimoko, ni mzawa wa Morogoro, bila shaka ni mji kasoro bahari. Pia ningependa kusema kwamba siku ya tarehe 26 Tanzania itasimama. Kuna mambo makubwa ambayo yanaweza katokea, kwa sababu tumetumwa kazi kwenda kufanya kazi tarehe 26 mwezi huu Desemba. Pia tumshukuru Mheshimiwa Rais, mama yetu, tukimwacha mama mzazi ambaye tulimwacha majumbani kwetu, ila kumbuka kwamba tuna mama mlezi ambaye anatulea katika hii taifa. Shukrani za dhati zikufikie mama yetu mpendwa. Pia nimesimama kama bondia au nimekaa kama bondia, ningependa kusema kwamba huu mchezo una mwisho. Hatuna muda mrefu tukaendelea kufanya michezo, bali kuna mambo mengi tunaweza tukafanya pia nje ya michezo. Hii rai inapita kwa niaba ya mabondia wenzangu. Sina mengi ya kusema kwa siku ya leo, ila tashukuru management yangu ya Mafia kutupromote na kufika mpaka hapa. Pia ningependa ijiangalie na anga zingine na sehemu zingine ili kusudi michezo iweze kufika mbali. Shukrani sana na asanteni sana.
Asante Lukmani, unaweza ukaenda pale.